Bana mtazamaji wa 7 Media, leo bwana tunazungumza na Mheshimiwa Baba Levo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona watu wengi wanazungumza vitu tofauti tofauti, lakini pia tumepata nafasi, tunaomba naye tusikie kitu chochote kutokea kwake. Mheshimiwa baba.
Wewe bwana niambie.
Kwema.
Niko hapa sasa hivi wananiita Mzee 7. So call me Mzee 7.
Mzee 7.
Ndo mimi. Ehe, niambie.
Bwana, kuna jambo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Dogo Paten. Tunaona watu wanamuataki, wengine wana attack watu wa Mjini FM. Wewe kama mdau wa muziki, lakini pia kama ni msanii pia na kama mkubwa katika industry, una nini cha kuzungumza kuhusiana na hicho?
Kwanza kabisa niseme ukweli. Msanii kukataa kuulizwa swali fulani sio kosa. Msanii anaweza kuna vitu akawa hataki viende public. Media inataka viende public, lakini yeye anajua madhara ya vile vitu vikienda public atapata madhara gani. Kwa hiyo anaweza akakataa swali. Tena kuna wasanii wanakataa vibaya sana. Mtu kila ukimuuliza swali, no comment, no comment. No, hujawahi kukutana na watu wa hivyo? Wapo. Lakini ipo namna ya mtangazaji ambaye akiwa anatumia akili kubwa kulizungusha swali lake na ule msanii atalijibu, yani very easy. Yani kirahisi zaidi. Ni wewe tu mtangazaji unatakiwa ujue huyu msanii yuko kwenye hali gani na unatakiwa uende upite njia gani ili uweze kupata. Sasa ukiangalia interview ya yule dogo Paten, interview yake alikuwa anafanya interview nzuri tu tangu mwanzo na kila kitu. Lakini alipofika kumuuliza maswali ya shule akawa hataki kujibu kuhusu shule. Sasa baadhi ya watangazaji huwa wana panic mtu akikataa kuwajibu maswali vile ambavyo wao wanataka. Wana panic, na wakisha panic sasa wanaanza sasa kuvimbiana sasa kati ya mtu anayehojiwa na mtu anayehoji, kuoneshana ukubwa na nini. Ndio ile sasa ambacho kimetokea pale. Lakini kwenye swala la yule dogo kukataa kujibu kuhusu shule, yuko tayari. Hata ukilazimisha kwamba kuna watu wanataka kujifunza kupitia wewe, kwamba wajifunze, kuna watu wako shule wanataka kujua kama wanaweza kufanya shule na mziki na nini. Sasa mimi sitaki kuwa mwalimu. Yaani kwa sababu hilo swali unaweza kuuliza watu wengine. Mimi upande wangu sitaki kuwa mwalimu kwenye hilo. Muulizeni mtu mwingine. Very simple. Sasa wao walitakiwa watumie swali mzunguko ambalo lingemleta moja kwa moja mtu angekuja kukufunguka. Umeona bana. So kwenye ile interview makosa makubwa ambayo yamefanywa na watangazaji wenyewe. Watangazaji wenyewe ndio wamechemka kwenye ile. Na mimi nimeshangaa watangazaji waliopo kwenye kile kipindi ni watangazaji ambao wengine wametoka kwenye media za UDAKU, kwa wanajua namna ya kulifanya swali la UDAKU likarudi. Kwa mfano mtu kama Mula. Mula alikuwa kwa Sam Misago. Kwa ni rahisi. Anajua namna ambavyo huwa tunafanya kwenye mic ikija ya UDAKU, unajua namna ya kuweza kuzunguka mpaka mtu anapata kile anachokitaka. Sawa? Mtu kama Perfect Crispin ni mtu ambaye amefanya kazi kwenye media kubwa kama Clouds. Kwa anajua, amefanya vitu vingi sana kupitia media kubwa kama Clouds. So kwa upande wangu mimi ukiniuliza, makosa kwenye kile kipindi amefanywa na watangazaji. Na watangazaji wengi wanafanya hivyo kwa sababu inakera. Unajua ukiwa mtangazaji afu unamuuliza mtu maswali anajibu shortcut, inakera. Imetokea hivyo kwa Diva na Bushoke, nadhani umeona. Ni Bushoke hataki kujibu vitu, Diva anataka hivyo vitu, anaona ndo point, kwa sababu mtangazaji anapokuwa anakuhoji kuna key anaitafuta ili aweze kupata headline ya kufanya interview iende. Sasa wewe ukiwa haufikii kwenye ile key, anaona kama vile anafanya kazi ya bure. Ndio kilichotokea kwa Diva na Bushoke. Isha kutokea Chege na akagombana na The Switch, interview ikakatika, Chege akaondoka zake. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu Chege aliulizwa maswali ya kuhusu, nadhani kama sikosei, sijui ni Chidi Benz, sijui ni nani. Kuna aliulizwa swali fulani hivi ambalo yeye akawa hawezi kulijibu. Kwa hiyo majibu mengi yakawa ni ya shortcut. Kwa wanakasirika. Watangazaji wengi wanapenda wamuoji mtu kama Baba Levo ambao ukimhoji atafunguka, atafanya nini. Sasa sio kila mtu anaweza kuwa the same. Kwa wewe kama mtangazaji unataka ujue na muoji mtu wa aina gani.
Lakini kuna watu ambao wanahusisha hili swala na ithibati kwamba labda hawa watangazaji kwa sababu hawajasoma maybe labda hawana ithibati. Hii imekaa vipi?
Kwanza ithibati imekuja kwa lengo la kuprotect waandishi wa habari wawe na viwango, lakini pia kuprotect tasnia nzima ya habari.
Lakini ithibati imeondoa vipaji vingi sana. Sasa imeondoa vipaji vingi sana kwenye media. Nadhani hata ndo maana serikali inaangalia namna ya kuweza kuwafanya watu ambao wana talent waweze kupata njia sahihi ya kuweza kupata ithibati kwa kwenda shule, aidha kwa program maalum na vitu kama hivyo. Nilimsikia anazungumza Mzee Msigwa siku moja. Lengo ni kwamba wanataka kuvinyanyua vile vipaji ambavyo vinaonekana kama vitapotea baada ya hilo jambo kuingia. Turudi sasa kwenye issue ya Dogo Paten. Kwa hiyo kwenye lile watangazaji wameshindwa kuimudu interview. Mimi nimeshuhudia watu wengi ukitaka kuwahoji kabla ya mahojiano watakwambia bana, sikiliza bana, mimi katika wakati tunahojiana bana, usiniulize kwa hili na hili na hili, kwa sababu itaniletea matatizo 1 2 3. Mnafanya interview kabla ya interview, kabla ya kwenda hewani. Bana, kwenye hili bana, najua mnaweza mkaja mkateleza mkaniuliza kuhusiana labda na mke wangu, msiniulize kuhusu mke wangu bana, huwa inaleta shida 1 2 3. Msiniulize kuhusu labda serikali, inaleta mbili. Sijui kama unanielewa. Hiyo ni preview. Mnafanya interview kabla ya kwenda hewani, kuna interview ambayo inaenda hewani. Na hiyo anafanya kazi producer. Producer anakwenda kuwaambia watu watangazaji, mapresenter kwamba bana, huyu mtu tunakuja, lakini maswali haya haya na haya hataki yaende hewani. Kwa kama mwenyewe mnataka yaende, njooni tujadiliane naye ili tujue namna gani tutaiuliza kwa ubora ili tupate majibu. Ni vitu, kwa sababu interview sio ugomvi. Interview sio ugomvi. Haumleti mtu pale kumkomoa, haumleti mtu pale kumshushua wala nini. So kwa wasanii wakubwa, kwa mfano mimi nilienda Marekani na DIAMONDPLATNUMZ, yeye anakuwa na mtu wake ambaye ndo ana organize hizo interview. Kwa hiyo anamwambia kabisa yule mtu bana, unaenda kule, tunaenda kwenye radio fulani au tunaenda kwenye TV fulani, bana waambie bana 1 2 3, sitaki kuulizwa kuhusu hayo maswali. Umeelewa vizuri? Sitaki. Nakumbuka kuna swali moja aliulizwa kuhusiana na mambo ya South Africa, akakataa Diamond. Akasema sitaki niulizwe kuhusiana na South Africa. Mambo ya Trump na South Africa yale. Akasema wa South ni wa kwetu, so hatuwezi kutengeneza mazingira kuanza kugombana nao na vitu kama hivyo, itaniletea matatizo mimi na watu wa South. Sio kama unanielewa vizuri. Diamond alimwambia yule mtu wake msitaki swali linalohusu ugomvi kati ya South Africa na Marekani. Unanielewa vizuri? Yeah, kwa lengo la kwamba ana protect mziki wake wa Afrika, asije akaenda South Africa akakutana na vurugu mechi, watu wamemchukia kutokana na interview aliyoifanya, akaharibu biashara yake. Acha mic. Umeelewa vizuri? So imekaa hivyo. Kitu ambacho ile Dogo Paten namuona anachemka sana na watu wanamjaza ujinga. Unajua Watanzania tulivyoumbwa, ukiwa hauna kitu tunakushangilia ili upate, ukipata tunakushambulia ili ukose. Kwa hatueleweki, ndio inavyokuwa, hatueleweki. Siku moja nilimwambiaga hii kauli Doto Magari. Doto Magari wakati anaanza ile kwa sababu Doto Magari alianza kwa kutushambulia, mimi na Mwijaku, mnasafiri sijui mnaenda Uturuki, nchi ina mafundi cherehani wengi, zile watu kwa sababu Doto Magari alikuwa anaonekana kama ni mtu hana kitu. This time Doto Magari amejipata ana magari, ana mafunguo, ana manini. Anaanza kukiona, anaanza kuziona zile comment sasa za Watanzania ambao sasa wameshaona amepata, sasa wanataka akose. Umeona vizuri? Kuna yeye Mwanzika anaanza kusema bana mimi sijali comment zenu. Ukisikia tu mnasema mimi sijali comment zenu, ujue kashaanza kupata ile joto la jiwe. Sasa yule dogo nimemsikia interview kadhaa akiongelea kuhusiana na watangazaji wanamuuliza kuhusu namna ambavyo ngoma yake Zuchu alivyoingia ilikuwa kubwa kiasi gani. Wanamuuliza kama bana, vipi Zuchu kufanya ngoma na wewe imesaidia? Yani anaonesha kama ni sio Zuchu ni Mungu. Sijui kama unanielewa brother. Kabla haujamshukuru Mungu moja kwa moja, unamshukuru huyo. Kwa mfano una njaa, si unasikia njaa, anatokea mtu anakuona uko pale umenyong'onyea, unasikia njaa, anakuja anakuambia, ndugu yangu, naona una njaa, chakula hichi hapa, pata swawabu au nimepata, unasema nini, Kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nimepata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lazima ushukuru. Brother, kufanya featuring na Zuchu ni gharama. Yule dogo ajui. Kufanya featuring na Zuchu yule dogo, hela ya kumlipa Zuchu ingemgharimu labda udogo afanye muziki labda miaka 5 au 4 kutafuta hiyo hela. Kwa hizo show zake anazofanya za milioni 4 4, milioni 5 5. Sababu kufanya featuring na Zuchu sio chini ya dola 30,000, dola 40,000. Dola 40,000 milioni 110. Anapata wapi? Anapata wapi hiyo hela ya kuweza kumlipa Zuchu? Lakini yule kapiga ngoma yake imetrend mitandaoni, Zuchu kapenda, hiyo ndo Mwenyezi Mungu sasa huyo. Zuchu kapenda, kaichukua, katia verse, kamconnect dogo na fan base yake. Zuchu ana fan base kubwa kuliko yule dogo. Kamconnect dogo na fan base ya kwake Zuchu, kamconnect dogo na fan base ya WCB. Dogo kabadilika kutoka kuimbaimba kuwa sasa kuimba kibiashara. Kukaingia kwenye biashara ya mziki. This time anaimba mpaka sauti inapotea. Sijui kama unanielewa vizuri. Before ilikuwaje? Sasa hivi akiitwa kuhusu show anazungumzia mamilioni. Before ilikuwaje? Kabla ya Zuchu. Lazima akumbuke hilo. Unamshukuru aliyekuja na unamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio taratibu jinsi ilivyo. Mimi nikisikia vile anamkataa Zuchu na navaa viatu vya Zuchu, nadhani na Zuchu anajisikia vibaya sana. Kwamba mimi nimefanya, Zuchu kafanya kwa moyo sana, kafanya promotion, kafanya, yani kajitahidi, kafanya kila kitu ambacho kinawezekana ili dogo abadilike kutoka kwenye kuimba imba singeli kuwa muimba singeli biashara. Na this time amekuwa biashara. Akiendelea vile kutoshukuru watu. Neno shukrani lina nafasi kubwa sana katika maisha ya muziki, katika maisha yetu sisi, kwa sababu mara nyingi kuna vitu tunavipata ambavyo hatuvi afford. Yaani unapata kitu ambacho hukustahili. Unapata kitu ambacho kingekugharimu miaka 5 mbele, 10 nyuma, 10 mbele, ili uweze kukipata. Kwa lazima umshukuru Mwenyezi Mungu. Naona mvua, mtoto wangu ananyeshewa, njoni. Njoni hapa. Ameanza kupata hela sasa, anaanza kuona aibu kushukuru. So unajua ukipata hela unaona nako nashukuru sana, inaonekana kama mimi hamna kitu bila yule. Hapana. Lazima useme neno shukurani. Neno shukurani ndio limenisaidia mimi Baba Levo. Leo hii ninamiliki mali za mabilioni ambayo alitakiwa wamiliki watu ambao ni wamesoma mafisadi au manini, lakini unakuja kumiliki kwa sababu ya shukurani tu. Unamshukuru Diamond, unamshukuru GSM, unamshukuru Silent Ocean, unashukuru sijui Magic Builders, unamshukuru Mandasi, unashukuru, unamshukuru Mzenji, unamshukuru kila mtu anayekusupport, tena bila kificho na bila aibu, kwa sababu kuna vitu vingekugharimu muda mrefu kuvipata, umevipata kwa karibu. Ukishamaliza kumshukuru mtu aliyekupa, unamwambia Mwenyezi Mungu, sasa nashukuru kwa kuniletea huyu mtu. Sijui kama unanielewa. Kuna mwingine anaweza akaamua anamshukuru Mungu afu anamshukuru na huyu aliyempa. Lazima ushukuru hapa. Sijui kama unanielewa. Angalia, watu wa Kristo si wanamjua Mwenyezi Mungu, si wanamjua Mungu, lakini unasikia asante Baba katika jina la Yesu. Unafikiri kwa nini wasiseme Yesu tunaachana naye, ngoja tumshukuru Mungu moja kwa moja? Ni kwa sababu alikuja na kuna vitu alifanya ambavyo wao wanaamini Mwenyezi Mungu alimleta kwa sababu. Waislamu ukisikia kila dakika wanamtaja Mtume Muhammad, Mtume Muhammad. Kwa nini wanamtaja Mtume? So wamtaje tu Mungu moja kwa moja. Wanamtaja Mtume kwa sababu amekuja kama kiunganishi. Amekuja kuwapa vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavihitaji. Amekuja kuonesha njia bora ya kuweza kumfikia huyo Mungu ambaye sisi tunamshukuru. Sijui kama unanielewa. Lazima umtaje. Waislamu wanamtaja Mtume, Wakristo wanamtaja Yesu, sisi Wakristo tunamtaja Yesu. Kwa na wewe yule mtu anayekuja kukusupport lazima umshukuru. Kwa mimi namshauri dogo, wasimjaze kichwa. Watanzania ndio walivyo. Watakujaza kichwa, baadaye wataona huyu dogo naye bana, hapana. Ukianza kuona hiyo ujue umeenda na maji. Muda umekuishia, shukurani hukuwa nayo. Wale watu ambao walikuwa nakusaidia ukiwageukia wanakuona wewe ni mkosa shukurani, basi wanakutupa, unakosa msaada. Kwa mwisho wa siku ajifunze neno shukurani na asione aibu kushukuru, na wala asipagawe na comment. Comment si ndo tumezoea.
Comment, kwa sababu ili uwe star umekamilika. Na kukupa hii kodi sasa, chukua. Ili uwe star uliyekamilika katika nchi yetu ya Tanzania, kwa wiki unatakiwa ushambuliwe mara mbili, usifiwe mara tatu, upumzike siku hizi mbili. Narudia, ili uwe star uliyekamilika katika nchi yetu ya Tanzania, kwa wiki lazima ushambuliwe mara mbili, makomenti yale kwenda zako wajajaja mara mbili, usifiwe mara tatu, upumzike siku hizi siku mbili, useme jamani, naomba hata ninywe maji sasa. Na ukishakuwa sasa level ya juu, unapunguza siku za kushambuliwa. Kwa wiki unashambuliwa mara moja, alafu unasifiwa siku 4, alafu siku 2 unapumzika, inakuwa ni siku zako za private kufanya vitu vyako vyenyewe. Ndio sifa ya kuwa star kwenye nchi ya Tanzania. Kwa hiyo dogo asione kwamba nikifanya hivi nitashambuliwa. Ni moja kati ya misingi ya kumkuza kuendelea kuwa star. Ndio maana sisi wengine tukiona tushambuliwi, unatafuta lolote. Unaweza kuchokonoa hata timu Kiba wakakushambulia au Makonde. Sio kama unanielewa vizuri. Unawachokonoa Simba, mashabiki wa Simba wanakuja pale, pumbavu wewe, ay. Unaondoka na kijiji ili ukamilishe zile siku 2 za kushambuliwa. Ukitaka kusifiwa unapiga fact. Sasa unakosoa baadhi ya vitu, unazungumzia hivi na hivi na hivi na hivi, vitu ambavyo unajua Watanzania wanapenda. Unaona wanakuja pale leo, sijui leo ukisikia wanaanza kuandika leo sijui umekunywa kinywaji gani, nadhani leo hukupita sijui kwa nani, unajua hiyo kweli, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo yeye asiogope, lazima ashukuru sana.
Bana Baba Levo, mimi nashukuru sana, lakini pia natamani nikuulize swali ambalo liko nje kidogo ya mada yetu, ili ni kwa niaba ya watu wengine pia. Tunaona sasa hivi ni wewe ni mtu ambaye una mafanikio makubwa sana tukitazama kuanzia safari yako ya kimaisha mpaka sasa hivi. Ni maamuzi gani ambayo ulishawahi kuyafanya yakabadilisha maisha yako moja kwa moja?
Cha kwanza ambacho mimi nakiamini sana katika maisha yangu, wewe tulia basi. Cha kwanza ambacho mimi nakiamini sana kwenye maisha yangu ni kujisikiliza. Kujisikiliza, kujikubali na kukubali mapungufu yako. Hiyo ndo ngumu ambayo watu wengi hawaiwezi. Unajua, ukishajua kama wewe una tatizo labda la si nisemaje, una tatizo labda la kumbukumbu, wape watu nafasi kwa wewe na kukukumbusha. Usiseme sina tatizo lolote. Kwa lazima ujikubali na ukubali mapungufu yako. Unajua hata watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, wale ambao wanaishi miaka mingi ni wale ambao walishakubali kwamba mimi nina virusi na naendelea kuishi maisha yangu, is not big deal. Sio kama unaendelea vizuri. Wanaishi miaka mingi sana. Sasa mimi huwa najisikiliza sana. Alafu nikikaa nikijisikiliza, alafu naanza nasikiliza pia umma. Mtu anasema usisikilize maneno ya watu. Huwezi kuacha kusikiliza maneno ya watu. Huwezi kuacha kusikiliza maneno ya watu. Lazima usikilize watu wanazungumzaje kuhusu wewe. Alafu ukijisikiliza na wewe ukifananisha, unagundua uko sawa au wewe unajisikiliza vibaya. Watu wanazungumzaje kuhusu wewe? Mtu anakuambia wewe una IQ kubwa sana, una akili kubwa, na ukikaa na mimi nina akili kubwa. Sasa wewe ni mwehu, unaona jamani watakuja kuniua. Lakini unapiga hatua, unasikiliza, unapiga hatua, unaamini kwenye kile unachokifanya, unapiga hatua. Na ndio maana mpaka sasa hivi Mungu akisaidia, umeelewa? So mwisho wa siku unapiga hatua, soon nitapiga hatua ambayo watu wengine watashangaa, lakini ni kwa sababu najisikiliza na nasikiliza watu wengine. Baadaye unakaa unatafakari, unakubali mapungufu, unayafanyia kazi. Simple.
Bana, nashukuru sana kwa ambao umechukua time yako kuanzia mwanzo mpaka sasa kutazama 7 Media, lakini pia nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment kwenye page ya 7 Media, lakini pia kama umetufollow pale Instagram pia utakuwa umetisha sana. Tunapatikana Instagram, TikTok, Facebook na Twitter kama 7 Media TZ. Mimi naitwa King DI, nyuma ya kamera pale ni Yasini. Asante.